Jenga kesho iliyo bora.
Kunambi atafuatiwa na Mheshimiwa Vuma Agustino Hole. Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Nami nishiriki kutoa mchango wangu, ushauri wangu kwenye sekta hii muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, taifa letu limepita katika kipindi tofauti, na katika kila kipindi tulikuwa tunashuhudia kauli mbiu mbalimbali kuhusiana na hii sekta ya kilimo. Wakati wa hayati Baba wa Taifa tulianza na kilimo cha kufa na kupona, ikapita, tukaja na kilimo uti wa mgongo, ikapita, tukaja na kilimo kwanza, ikapita. Sasa tumemaliza maneno yote ya Kiswahili, tumekuja na maneno ya Kiingereza. Bado kilimo kipo pale pale, ni changamoto kwa taifa letu. Tunasema BBT, Build Better Tomorrow, jenga kesho iliyo bora. Mheshimiwa Spika, kuna mwandishi mmoja wa Kiingereza anaitwa Shakespeare aliwahi zungumza kauli hizi mbili. Ya kwanza alisema, if wishes were horses, beggars would ride them. Kama matamanio yangekuwa ngamia, hata ombaomba wangeweza kuendesha. Lakini akaja tena msemo mwingine wanasema, wishes are weak salad to dine with. Matamanio ni sawa na kachumbari iliyochacha, haifai kwa kitoweo. Mheshimiwa Spika, tukiendelea kuwa na matamanio kama taifa kwenye sekta la kilimo na bila kuwa na jitihada, bila kuwa na utayari, bila kuwa na commitment kwenye sekta ya kilimo, Mheshimiwa Spika, ina wasiwasi hata hii ya BBT, ya Build Better Tomorrow. Namwamini sana kakaangu Bashe na ndugu yangu Mheshimiwa Naibu Waziri katika hili wazo ni jema, lakini nitashauri hapa tuboreshe kidogo ili tusiendelee, tusiishie tu kuwa na matamanio. Matamanio tukumbuke ni sawa na kachumbari iliyochacha, haifai kwa kitoweo. Mheshimiwa Spika, nia ni njema na dhamira ya serikali ni njema kabisa. Naomba nishauri kuboresha eneo hili la ajira hasa kwa hawa vijana, eneo hii program ya BBT. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Kakangu Bashe, naomba unisikize kwa makini eneo hili. Mimi ni mkulima na bahati nzuri nakifahamu kilimo hasa cha zao la mpunga. Mimi nimelipa ada ya elimu ya sekondari kwa mchele, kuuza mchele na mpunga. Nitaeleza kidogo hapo. I'm not speaking from without, I'm speaking from within. Sizungumzi habari ambayo siifahamu, nazungumza habari ninayoifahamu. Mheshimiwa Spika, tunachukua vijana, naomba nishauri kufikiri kimkakati kwenye eneo la BBT. Kijana ni desperate. Kijana yeyote ni desperate, anataka pesa ya chap chap. Kijana yeyote yule anataka mafanikio ya haraka. Ukichukua kundi la vijana ukawapeleka mahala, tukaandaa mashamba block farming, zao ambalo litachukua miaka 4, kijana anakimbia. Habaki, ataondoka kwa sababu matamanio yake apate fedha ya chap chap. Ushauri wangu kwenye eneo hili, twende kwenye maeneo ambayo vijana wanashughulisha na kilimo, maeneo husika. Usichukue watu wapya, usichukue watu wa Dar es Salaam, usichukue watu wa mjini uwapeleke wakalime. Kilimo ni tiresome work, sio kazi tu ya mzamzani, kazi ya kujituma kweli kweli. Twende Morogoro kule Mlimba, tukatazame vijana wanaoshughulika na kilimo pale, tukawawezeshe wale. Wale wakiwezeshwa, kijana wa mkulima wa Mlimba anayelima mpunga akalima vizuri, akanunua V8, akajenga nyumba bora, anaendesha, vijana wengine watajua kilimo kinalipa. Lakini hawa tunaochukua Dar es Salaam amenyoa panki, tunawaweka mahala akalime. Kilimo ni tiresome work, sio mchezo. Tiresome work. Kwa hiyo niombe kwanza kufikiri kimkakati jambo moja, aina ya mazao tutakayokwenda kulima.
Yao ya muda mfupi. Zabibu nimeona pale Dodoma, zabibu ili ivunwe sio chini ya miaka 4. Nani atakaa miaka 4 asubiri zabibu? Na wasiwasi na matokeo. Na hapa tu na wasiwasi na matokeo. Zabibu yenyewe haina masoko hapa Dodoma. Wananchi mazao yao yanaoza. Twende tukaimarishe mazao ya muda mfupi. Mahindi, mpunga, kijana ndani ya miezi 4, 5, 6 ana hela mfukoni. Mje Mlimba pale. Fanye kilimo, mwende na maeneo mengine, mahindi, mazao ya muda mfupi, nasisitiza sana. Mazao ya muda mfupi ndio yatakayosaidia vijana wengi kuvutiwa na kilimo kwa sababu watapata pesa ya chapchap. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ili kilimo, tunazungumzia kilimo cha biashara. Kilimo biashara. Ili kilimo kiweze kufanikiwa, kilimo biashara, namba moja, lazima uwe na ardhi inayofaa kwa kilimo. Sasa namna gani Wizara ya Kilimo, na hii ningependa kusikia unapoenda kuhitimisha, namna gani Wizara ya Kilimo inashirikiana na sekta ya ardhi katika kuhakikisha mwananchi wa Tanzania anakopesheka. Leo hii mkulima wa Mlimba ana eneo la eka 50, hakopesheki benki, hana title, hawezi kuwa na kilimo biashara. Namshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuwaasa benki zote washushe riba, na nashukuru benki wameitikia. Sasa hivi benki mikopo ni single digit, 9%. Na mimi nimekopa juzi CRB, nimekopa Avesta, mikopo mizuri, lakini sasa nani anakopesheka? Mimi mwenyewe nimekopesheka kwa sababu nilikuwa na collateral, nina hati. Sasa mkulima wa kawaida asilimia zaidi ya 50, kama 70 wakulima hawana hati miliki. Sasa kilimo biashara itakuwa tu ni kauli ile ile isiyotekelezeka. Lakini namna gani tunaunganisha sekta ya kilimo na viwanda na biashara? Na hii lazima nipate uje kwenye winding up unieleze namna gani viwanda na biashara inashirikiana na kilimo katika kuanzisha agro based industries. Hiyo ndio ni jambo lingine kwenye swala zima la masoko. Kwa hiyo hebu kueleza haya yote mawili muhimu kayaeleza Mheshimiwa Waziri, ili tuone kama Watanzania kama ni kweli tunaona tuko tayari kwenda kuwa na kilimo biashara. Mheshimiwa Spika, mwisho najua kengele imegonga ya pili. Ya kwanza inaenda ya pili. Asante sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nazungumzia hoja ya zao la bidhaa ya mchele. Duniani takriban watu bilioni 3.5 wanakula mchele. Lakini leo hii NFRA hawajajenga hata ghala moja la kuhifadhi mpunga. Mahindi kule Marekani ni chakula cha mifugo. Na mahindi yana gharama kubwa kuyahifadhi kuliko mpunga. Mpunga huhitaji dawa yoyote, utakaa hata miaka 10. Hasara ya nini? Adui ya mpunga ni maji tu. Mje na mpango sasa NFRA mwanzishe maghala ya kuhifadhi mpunga. Hiyo ni jambo lingine, natoa ushauri kwenye eneo hilo. Na eneo lingine, Mheshimiwa Spika, kwenye swala la umwagiliaji. Unajua nasikitika sana kwenda sehemu kame na kuanza kuchimba visima vya maji, tutengeneze mabwawa, gharama ni kubwa. Nchi Mungu aliibariki jamani. Nchi aliibariki Mungu. Awi ala hoja yangu yani tunataka kuachieve nini? Yaani tunafua na mpango wa ajabu fulani, tunataka kuachieve nini? Ushauri wangu kakaangu Bashe, na kuomba nenda maeneo ambayo uwekezaji wa umwagiliaji ni rahisi.
Aya, asante sana.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga hoja mkono.
Kengele ya pili imeshagonga.
Asante sana.
Asante sana.